Kuna wazee wa chama nilikuwa nafanya consultation na wauliza kama hili linawezekana. Mkutano umeamua, lakini nilikuwa nafanya consultation. Sasa hebu tumpe mzee wa chama nafasi atueleze. Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, karibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Labda la kwanza ni kushukuru sana mwenyekiti kwa kutualika na sisi wazee, maana sisi sio wajumbe, lakini mmekuwa mnatupa heshima ya kuja kusikiliza na wakati mwingine mnatupa nafasi ya kusema. Kwa niaba ya wastaafu wenzangu natoa shukrani nyingi. Lakini la pili niseme tu kwamba hongereni sana kwa mkutano mzuri. Maandalizi ni mazuri sana. Hata jana nilikuwa namwambia mwenyekiti kwamba sasa naiona sura ya CCM ninayoijua. Maana chama chetu, mikutano mikuu hii ndipo mnapopata ile vibe, vibe ya kuendelea mbele katika kutimiza majukumu, na sina shaka kabisa kwamba wajumbe watatoka hapa wakiwa kama ni betri umeitia chaji kweli kweli. Hongera Rais Samia, hongera Rais Hussein kwa kazi kubwa nzuri mliofanya katika kipindi hiki kifupi sana cha miaka 4. Maelezo yaliyotolewa hapa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na waziri mkuu yamethibitisha kwamba kuwepo kwenu nyinyi hatukukosea. Ni watu makini, mnajua mnachokifanya na mnajua kinachotakiwa kufanyika. Kwa haya mlioeleza hapa, ushindi wa CCM ni dhahiri. Ushindi wa CCM katika uchaguzi wa mwaka huu hauna mjadala. Wagombea watakuwepo wa vyama vingine, lakini sioni namna wanavyoweza kuishinda CCM. Lakini sio kwa ujanja ujanja, ni kwa sababu yapo mambo mengi mazuri yaliyofanywa na serikali zetu hizi mbili, lakini ni mambo ambayo yana manufaa kwa Watanzania. Kwa sababu mnaweza mkafanya mambo mengi mazuri, lakini hayagusi maisha ya watu. Yaliyofanywa yameelezwa hapa, yanagusa maisha ya watu. Kazi haijaisha, kwa sababu hata mataifa makubwa yaliyopata uhuru miaka mingi hawajamaliza kazi yao. Lakini kwa hapa tulipofikia, tumefika mahali pazuri sana, na mimi naamini kabisa tutakapokwenda tena kwa wananchi kwenda kuwaomba ridhaa nyingine, watatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na chama chetu, lakini hasa kazi kubwa inayofanywa na chama chetu kwa uongozi wa nyinyi viongozi wetu wawili.
Hata hivyo, ushauri wangu kwenu ni kwamba tusibweteke. Uchaguzi siku zote jipe rai kwamba hisia kwamba uchaguzi utakuwa mgumu. Hiyo ndio falsafa ya jeshi kwamba vita vitakuwa vigumu. Kwa hiyo kama mwenzako ana platuni moja, wewe unaleta kombania, na kombania unaleta kikosi, na kikosi unaleta brigade. Kwa maandalizi yetu yawe ni maandalizi kwamba tunakwenda kwenye vita kubwa, na haiwezi kuwa ndogo. Ikiwa ndogo tunashukuru Mungu, alhamdulillah, lakini tujiandae kwamba tunakwenda kwenye mapambano makubwa na lazima tujiandae vizuri. Na mimi niliyoyasikia hapa bwana, sijui labda kutokee mchawi tu, na wachawi weshakufa, hawapo tena. Lao, ombi langu lingine kwenu, kwa sababu sasa kama nitapata nafasi nyingine ya kuzungumza, ni viongozi, tukitoka hapa sasa tuende kwa wanachama wetu, tuende kwa wananchi, kwa wanachama wetu kuwaeleza haya ambayo tumeambiwa, na wananchi tuwaeleze yale ambayo tumeyafanya hivi sasa na kwa nini tunafikiria hivyo tunavyofikiria kuhusu viongozi wetu hawa wawili. Natoa pongezi nyingi sana kwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu. Umefanya kazi nzuri katika kipindi kifupi, kazi inayotupa matumaini kwako na kwa chama chetu. Lakini kazi hizi ufanye peke yako, unafanya na secretariat, na secretariat yako yote, nawapongezeni kwa pamoja. Nipongeze makamu tuliyemchagua jana au mliyemchagua jana, maana sisi hatuna kura, ila tumemchagua kimoyomoyo, Mheshimiwa Stephen Wasira ni kiongozi wetu wa miaka mingi. Uwezo wake wa uongozi tunaujua, uwezo wake wa kujenga hoja tunaufahamu, na uwezo wake wa kupambana pia tunaujua, na tunataka mtu mpambanaji. Tuna hakika kiti kimepata mtu madhubuti. Ndugu Wasira, tunakutakia kila la heri. Sasa kwa hili ambalo tumekuwa tunajadiliana hapa sasa hivi, la kwanza ni kwamba agenda ilikuwa kupokea, kujadili ilani, na nimefurahi kwa mwenyekiti, pamoja na yote mliyosema, mwenyekiti amesema kwanza, je, taarifa hizi tumezipokea? Na kwa kauli moja mmesema tumezipokea. Sasa hii rai kwamba hakuna mwingine isipokuwa Samia Suluhu Hassan, hakuna mwingine isipokuwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kila chama kina utaratibu wake na wakati wake wa kuteua wagombea, na uamuzi ni wa kikao hiki. Wenzetu wengine kama Namibia kule wanafanya uamuzi mwaka mzima kuteua wagombea. Sasa kama tunataka leo CCM oye! CCM oye! Naomba turudi, naomba turudi. Naomba turudi tukakae. Kama tunataka tuamue leo kwamba Samia ndiyo mgombea wetu na Dr. Mwinyi ndiyo mgombea wetu, mamlaka hayo tunayo. CCM oye! Vijana, mimi naombeni hivi vijana, yanapozungumzwa mambo makubwa mnatulia kusikiliza. Yakishakamilika ndiyo mnatoka na mabango hayo, sawa? Sasa kama tunaamua hivyo, ndio tumeamua. Sasa kilichokuwepo, kinachobaki ni ushauri wale wanaojua taratibu za sheria, taratibu za hiki, lakini watu wote watajua tu kwamba CCM kwenye uteuzi wa wagombea ishamaliza. Sasa utakapofika wakati huo wa pale bunge limevunjwa, tume ya uchaguzi inaita wagombea. Sasa ndio nataka tuwe na hakika na process ile tu, wanataka utaratibu upi ili wauchukue kama ndio utaratibu uliokuwa sahihi, ili tusije tukapata complication pale ya kisheria alafu tukawa tumepoteza. Lakini bado nachosema, lini chama kitaamua mgombea wake ni nani? Ni chama, uamuzi wa chama. 2005 mkutano mkuu wa uteuzi ulifanyika mwezi Mei, ndipo nilipoteuliwa mie kuwa mgombea wa CCM. Of course ulikuwa umefuata mchakato, lakini kanuni zile tunatengeneza wenyewe, taratibu tunatengeneza wenyewe, ila sasa tuzitengeneze kwa ili, yani, tufanye uamuzi kwa misingi ambayo hatutaonekana tumekiuka sana zile taratibu. Ila kama spirit ya hapa ya mkutano huu kwamba mgombea ni Samia Suluhu Hassan na mgombea ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, waliobakia sasa ni Emmanuel na wenzake kukaa kuangalia taratibu zinazohusika, lakini mkutano mkuu umeshasema. Sasa sina hakika mwenyekiti, nimekusaidia au nimechanganya mkutano wako, lakini mimi nadhani wanakutaka uendelee. Kama anakutaka uendelee, sasa nani mwingine atasema hapana? Hawa hawa ndio wanaosema Samia, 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 Mwinyi, Mwinyi, Mwinyi. Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia.
Samia kweli
Kweli kweli,
kweli kweli, Samia
Samia kweli, o kweli,
kweli, uongozi wake bora.
tuna imani na Mwinyi, tuna imani na Mwinyi, na Mwinyi kweli kweli, na Mwinyi kweli kweli,
Uongozi wake bora.
tuna imani na wajumbe,
Sasa ngoja nimalize.
tuna imani na wajumbe, wajumbe kweli kweli, wajumbe kweli kweli.
Kwa hiyo sasa, namna ya kulifanya hili jambo, litayarishwe azimio maalum la mkutano mkuu huu linalotamka hivyo. Azimio hilo liletwe hapa, likubaliwe, lithibitishwe limekubaliwa, basi inakuwa sasa rasmi uamuzi wa mkutano mkuu. Tukifanya hivyo, hili jambo tumelirasimisha, lakini sio kwa kusema hakuna mwingine, hakuna mwingine, haliwi hivyo. Lazima liwepo azimio la mkutano mkuu, kwamba mkutano mkuu uliokutana tarehe hii wakiwepo wajumbe 1924, sisi wajumbe tunaazimia kwamba tumemteua Rais Samia Suluhu Hassan awe mgombea wa uchaguzi wa CCM kwa uchaguzi wa 2025. Tumemteua Dr. Hussein Ali Hussein Hassan Mwinyi kuwa mgombea urais wa Zanzibar 2025. Liwepo azimio rasmi, ndio uamuzi wa chama. Asante.
Tunakushukuru sana mzee wa chama. Wanasema isokongwe haivushi. Sasa tumesikia kutoka kwa kongwe yetu hapa. Mungu atuwekee. Sasa kama ushauri ni huo, niombe sasa Secretariat Halmashauri Kuu ya CCM iende ikatayarishe azimio ilete. Ikatayarishe azimio ilete. Wakati tunasubiri basi vikundi vya burudani vinaweza kuendelea.
CCM oye! Baada ya idhini hiyo ya mwenyekiti, vikundi vya burudani viko vingi. Sasa naomba nimlete kwenu Mario, alafu atafuatiwa na Samia Queens na Shilole. Asante sana.
Let's go, let's go, let's go, let's go now.
Hello. Hey. Alitokea wapi? Benjamin Mkapa alitokea wapi? Chama cha Mapinduzi, CCM number 1. Aye.
Benjamin Mkapa,
Alitokea wapi?
Jakaya Kikwete,
Alitokea wapi? Chama cha Mapinduzi we. John Pombe Magufuli alitokea wapi? Rais wetu Samia mama anatokea wapi?
Chama cha Mapinduzi,
Hey, CCM. Kumbe CCM, CCM chama.
Cha Mapinduzi, CCM
Kumbe CCM, CCM chama.
Cha Mapinduzi, CCM
Let's go. CCM oye! Lini?
Tunadunda na Samia Suluhu.
Hey, watazozana wao. Oh. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go.